Makamu wa Rais wa Marekani Kamala Harris amemchagua Gavana wa Minnesota Tim Walz kuwa mgombea mwenza wake katika uchaguzi wa urais wa Marekani.
I accept your nomination for Vice President of the United States of America.
Bi Harris na mgombea mwenza wake wanatarajiwa kuanza ziara ya kampeni katika majimbo yanayosadikiwa kuwa na ushindani mkali, mkutano wa kwanza ukipangwa kufanyika huko Philadelphia baadaye leo. Walz, mwalimu huyo wa zamani wa shule ya upili na mkufunzi wa kandanda, alivutia watu wa Democrats kwa mtindo wake wa kustaajabisha na uwezo wake wa kupambana na Donald Trump bila kuonekana kuwa mkali sana. Ingawa Minnesota ni eneo la majimbo yenye mapambano makali ya kura, kampeni ya Harris inaweza kutumaini kuwa Walz ni tiketi ya kuvuka mpaka wa katikati ya magharibi katika maeneo kama vile Wisconsin na Michigan ambayo itasaidia kuamua mshindi wa uchaguzi huu. Walz pia ana rekodi ya kutunga sheria inayoendelea katika jimbo lake huku akiitetea kwa njia ambayo wapiga kura wa wastani na huru wanaweza kuelewa. Katika kazi yake ya awali kama mbunge, aliweza kushinda katika wilaya ambayo ina idadi kubwa ya wapiga kura wa vijijini na wa Republican. Kura ya maoni ya hivi punde ya kituo cha CBS inawaonyesha Bi Harris na Trump wakiwa katika kinyang'anyiro kikali cha kitaifa. Kevin Sewe, Mwanzo TV.